Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Leo ni siku ya Ijumaa. Hii ni katika moja ya siku ambazo ni siku tukufu kuliko masiku mengine, siku ya Ijumaa. Kwa nini? Ukirejea katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Abu Huraira al-Yamani radhiyallahu anhu, amefariki mwaka wa 59 Hijiria, na akiwa na hadithi kichwani alizokuwa nazo hadithi 5375. Abu Huraira ndiye ambaye anayeongoza kwa kuchukua nafasi ya kwanza, division 1.7, wa kwanza katika masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sahaba anayefuatia wapo masahaba sita, lakini kwa wanawake anayeongoza kwa wanawake wote masahaba, pamoja na sisi wanamume tumezidiwa tangu wakati ule masahaba mpaka leo, ni Mama Aisha Siddiqa bintu Siddiq radhiyallahu anha, ambaye mama yetu amekufa akiwa na hadithi 2210. Amefariki mwaka wa 58 Hijiria, na aliyekuwa imam wa salatu janaza alikuwa ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, kulingana na riwayati zinavyoeleza. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema khairu yaumin tala'at alayhi shamsu yawma aljumaa au yaumul jumaa, siku bora, siku tukufu kuliko zote ambayo inayotokewa na Ijumaa ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Ijumaa. Yani jua linapochomoza, kwa mfano kesho Jumaa mosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lakini Ijumaa ni siku bora sana. Jua likichomoza linachomoza katika siku bora. Kwa nini? Ijumaa ina utofauti gani? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fihi, siku hii ya Ijumaa, khuliqa Adamu alayhi salam, ndiyo siku Allah aliyemuumba Mtume Adam akawa binadamu. Wa fihi, na siku hiyo ya Ijumaa, udkhila aljanna, ndiyo siku aliyoingizwa peponi. Wa fihi, na siku ya Ijumaa, ukhrija minha, ndiyo siku aliyotolewa peponi kuletwa duniani, akateremkia katika mlima wa Sri Lanka, mlima unaoitwa Jabal Baba Adam, takriban kutoka chini mpaka kwenda pale alipokanyaga mzee Adam. Unyayo wake wa kwanza kukanyaga katika ardhi aliyeumba Allah ni katika mji wa Sri Lanka, alikanyaga mzee Adam alayhi salam. Wala taqumu saa illa fi yaumi aljumaa, na kiyama haitosimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Rawahu Muslim. Hii inaonyesha kwamba siku ya Ijumaa ni siku yenye fadhila kubwa sana na ina ubora mkubwa sana, lakini ndio siku ambayo ina kizaazaa cha kiyama, ndio siku ambayo dunia itaondoka. Tutaondoka wote, wale watakaokuwa wapo hai wataondolewa wote katika nchi zote za Ulaya, nchi zote za Asia, nchi zote za Afrika, vijijini kote, matajiri, wafalme, maraisi, wababe, mastaa, mabodyguard, wapiganaji, watu wa wrestling, watu wa musara, Waarabu wanasema wanga, wote maviewers, pamoja na wale ambao ni nani wanaopenda kuchonga chonga sana duniani wakamsahau Mungu wao, wote wataondoka siku ya Ijumaa. Huyaamini haya, subiri uone. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ina utukufu wa aina ya pekee. Hadithi ya pili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema qala Rasulullah, hapa akasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qal, amesema khairu yaumin, siku iliyokuwa bora, fihi, katika siku hiyo, talaat fihi shams, iliyotokewa na jua ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, hii ndio siku ambayo ameumbwa mtume Adam. Wa fihi uhbita, na ndio siku ambayo aliyoletwa duniani. Wa fihi tiba alaihi, na ndio siku ambayo mtume Adam alipokelewa toba baada ya kula ule mti, siku ya Ijumaa. Wa fihi mata, na siku ya Ijumaa mtume Adam alayhi salam alikufa Ijumaa kama ya leo. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa ndiyo itakayosimama qiyam. Akhrajahu Abu Daud, As-Sijistani rahimahullah. Qala al-Albani rahimahullah hadithun sahih. Kwa hiyo hii siku ya Ijumaa ndio Mtume Adam aliyeumbwa, ndio siku aliyoingizwa peponi, na ndio siku ambayo aliyoleta toba, na ndio siku ambayo aliyoletwa duniani, na ndio siku ambayo aliyozikwa. Lakini bado swali linakuja, ni Ijumaa ya mwaka gani? Ya mwezi gani? Bado haijapatikana dalili sahihi min masadirin mawthuqa au min fami rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume ametuthibitisha kwamba Mtume Adam alayhi salam amefariki siku ya Ijumaa. Na katika mitaala ya standard 4 primary mpaka nadhani form 2 bado mitaala inafundisha asili ya mwanadamu ni nyani. Nyinyi manyani, manyani wenye silabasi hizi, komeni, komeni, muogopeni Mungu. Huwezi ukasema ndio siku aliyoumbwa nyani. Hamna adabu manyani wote mliotengeneza silabasi hizi ndani ya nchi na duniani. Alianzisha mtaala huu na wanaomuunga mawazo haya wote manyani. Na kuiteni mimi nyie manyani na maticha ni manyani. Hii ni haramu. Analoliumba Mungu unalibadilisha, unabadilisha wewe kwa ukafiri wako, ni haramu. Ni haramu kumwita asili ya mwanadamu nyani. Hii ni haramu. Manyani wa duniani na wahumu Tanzania, komeni, acheni ufala huu. Unamfundisha mtoto kama yule asili ya mwanadamu nyani, unamuuliza ticha, je, babu yako wewe nyani? Ticha lazima mind. Maticha acheni upuzi huu. Unamnyima mtoto marks, una lesson plan, una scheme of work, una syllabus, umemwachia assignment, homework, classwork. Mtoto amepatia, anasema asili ya mwanadamu sio nyani, kwa sababu ndio ukweli. Mwalimu unamnyima marks, wewe mwalimu ni mwizi wa haki za kibinadamu na utawekwa motoni. Fihi khuliqa Adam, ndio siku aliyeumbwa Mtume Adam. Hiyo siku aliyeumbwa wapi? Akaletwa duniani, na ndio siku aliyoletwa duniani, siku ya Ijumaa. Aliletwa wapi? Aliletwa hapa Tanzania katika Olduvai. Wanasema fuvu la kwanza la mwanadamu wa kwanza limeonekana Olduvai. Upuuzi, historia potofu, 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 potofu. Naomba mnielewe hivyo. Tumechoka kudanganywa. Na kwa nini sitaki kudanganywa? Kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukiwa na la ilaha illa Allah, ukaishi na la ilaha illa Allah, huwezi kuwa fala katika dunia. Waislamu mmebadilishwa sana, mmebadilishwa sana, mnachezewa sana akili. Haya ninayosema, na uhakika kwenye mitandao wapo watu watakaochonga, watacomment, watasema maneno mabaya. Semeni maneno mabaya mpaka muongeze energy nyingine, lakini hamwezi kunifanya kitu. Aliyeniumba ndiyo aliyeniumba. Hii hadithi Sheikh Albani anasema hadithun sahih. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa hii, siku ya Ijumaa ina kitu maalum, na kitu maalum. Anas ibn Malik Al-Ansari Al-Madani radhiyallahu anhu, sahaba huyu amekufa ana umri wa miaka na 30. Wajukuu zake aliyowazika wajukuu 30. Amekufa mwaka wa 93, amezikwa pale Damascus, au kwa Kiarabu anasema Dimashq. Anas ibn Malik, mtoto wa ndani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama yake alimpeleka Anas kwa Rasulullah, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha Anasun yakhdumuka, huyu Anas atakusaidia kazi za hapa ndani, sio mtu wa kuhangaika wewe. Anas radhiyallahu anhu anaanza kuishi kwa Mtume ana miaka 10, na ndio maana utayaona mambo mengi mahusiano yake Mtume alivyokuwa akiishi na wake zake. Kuna masahaba maalum, kuna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Hawa watu wana mambo mengi wanayoyafahamu kuhusu namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na familia yake.
Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, chukueni Waislamu. Mtume anasema iltamisu saata, itafuteni saa. You starting from today, you starting from this Friday, tabda min hadhihi aljumaa, مو هو الجمعة القادم ولا التالي، لا، هذه الجمعة يا عم. أيها المسلم، أيها المسلمة، ewe Muislamu mwanamume mwanamke, ndugu yangu, tuanze Ijumaa ya leo. Analolisema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kweli na lipo. Mtume akasema iltamisu as-saata, itafuteni saa, allati, ambayo turja fi yaumi aljumaa, inayotafutwa siku ya Ijumaa, ama inayotafutwa inayosubiriwa siku ya Ijumaa, baada al-asri, inaanza baada ya alasri. Mtume akasema ila ghaibubati shams, mpaka kuzama kwa jua. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ipo katika Sunan Tirmidhi. Qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasan. Ndugu zangu katika imani, hii saa ina siri kubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa baada ya alasiri, au kutokana na mizunguko yetu, saa 11:15 ianze. Maana hivi sasa magharibi inaingia haraka sana. Ianze saa 11:15. Kaa popote utakapokaa, usizungumze na mtu, unataka kuzungumza na Allah na kumtaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nyanyua mikono, sema ya Rab, ya Rab, ewe Allah na shida kadhaa, ewe Allah na shida kadhaa, Allah na dhiki fulani, Allah nimedhulumiwa shamba langu, Allah nimeonewa, Allah kuna mtu kapeleka fitna kazini, nimefukuzwa kazi. Allah nakuomba, Allah nakuomba umsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanya uradi wote unaojua, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ukariri zaidi ya mara 100. Au sema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim au astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ama isome Quran utakapoona inakaribia kwenye 11 na nusu, irfa yadayka ila samaa, nyanyua mikono yako mbinguni, wa qul ya Rab, sema ewe Allah, ya Rab, ewe Mola wangu, ya Rab, sema shida zako. Na kama upo msikitini, akija mtu kukupa mkono usimpe mkono, achana naye. Wale ambao mnapenda kuwapa wenzenu mikono msikitini, mtu yupo kwenye uradi anamenyanyua mikono, achana naye, anazungumza na yule aliyemuumba yeye na wewe, anamtaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naomba leo ni siku ya Ijumaa ndugu zangu, ni siku nzito sana sana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min afdali ayyamikum, hakika katika masiku bora yenu kwa wiki, yaum aljumaa, siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndio siku aliyoumbwa Adam. Wa fihi qubida, na ndio siku aliyotolewa roho aliyofariki. Wa fihi nafkha, na ndio siku ambayo litapulizwa baragumu siku ya Kiyama. Wa fihi saqa, na ndio siku watu watakufa wote. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, niswalieni kwa wingi sana enyi Waislamu, niswalieni kwa wingi sana enyi Waislamu. Fa akthiru, niswalieni kwa wingi sana enyi Waislamu. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini kumsalia Mtume kuna faida gani? Mtume akasema fa inna salatakum ma'rudatun alayya, sala zenu mnazoniswalia nyinyi Waislamu zinaletwa kwangu. Ma'rudatun alayya, Mwenyezi Mungu anazileta, fulani amekusalia ama umma watu wamekusalia. Mtume aliposema namna hii, masahaba wakamwambia, qalu, wakamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna waqad aramta au waqad balita, sala zetu zitaletwa Kwako kuonyeshwa umeshakufa na utakuwa umeshaoza. Utajuaje ya Rasulullah? Qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, amepiga marufuku ardhi zote walipozikwa mitume wa Allah kuoza. Mitume wote hawajaoza, tutakaooza ni wewe na mimi. Kuna watu mashuhuri washakufa, watu walikuwa wakorofi, jeuri, wababe, wanatembea na chawa wengi, watu wametajwa sana duniani miaka 200 iliyopita na miaka hii, wameondoka, wamekufa. Mastaa wengi wamekufa, matajiri wameondoka, mashekhe wameondoka, watu wengi wameondoka, wameshaoza. Wameacha nini? Wewe na mimi tumeacha nini? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ardhi inakuwa inapigwa marufuku kuweza kuozesha miili ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.